Ndugu zangu wana Kinondoni, Mwenge wetu wa Uhuru umefika katika maeneo haya kwa lengo la kuweka jiwe la msingi katika mradi wetu wa barabara unaojengwa kwa umbali wa kilomita 7. Ndugu zangu, tunaomba radhi kwa muda tuliotumia katika ukaguzi wa mradi. Tulikuwa tunaangalia viwango na ubora wa mradi kama vinazingatiwa, ikiwa ni pamoja na kuangalia kiasi cha fedha kilichotumika katika utekelezaji wa mradi sambamba na mradi wenyewe. Na hiyo yote ndugu zangu tunaifanya kuhakikisha fedha ya umma au fedha ya serikali inatumika kwa usahihi. Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa mradi, Mwenge wa Uhuru umepitia nyaraka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru umependezeshwa na mradi, na kwa sababu mradi bado uko katika ujenzi, naweka jiwe la msingi kuruhusu ujenzi uweze kuendelea kwa maslahi mapana ya Watanzania. Mwenge wa Uhuru hoje!
Mradi huu ni wa bilioni 11. Mradi wa bilioni 11, na kwamba sasa hivi mradi huu uko asilimia 60, lakini kwa kawaida utakiwa uwe asilimia 40 mpaka leo. Kwa unaona kwamba tumesimamia kandarasi waende kasi, wamalize kwa muda unaotakiwa, na tukubana wana mpango kazi wa muda wote mpaka tutakapomaliza ili tuweze kuwahi na mvua isiyo sababu. Tunaona tayari kwamba kwa asilimia 60, lakini leo tukiwa asilimia 40, wako asilimia 20 mbele. Wanafanya kwa kasi, lakini hatu compromise ubora. Hii ni barabara ambayo itakuwa ina mitaro kama unavyoona, watatengeneza walkways za kupita wananchi jioni na kutakuwa kuna taa. Kwa hiyo wanaweza kufanya mazoezi jioni kwa ajili ya usalama, mambo kama hayo. Na huu ndio mkakati endelevu ambao Mheshimiwa Rais ameweza kutuletea fedha kuhakikisha kwamba miundombinu ya Kinondoni inakuwa ni bora na bora zaidi. Tutafika kila maeneo, lakini kwa kwanza tuko hapa kwa mwaka huu.
Leo tulikuwa na ujio wa Mwenge kuzindua kuweka jiwe la msingi katika mradi wetu wa Mbweni ambao una jumla ya kilomita 7. Ni katika kilomita 7 hizo tuna barabara 4 na mradi mpaka sasa hivi umeshafikia asilimia 60 na kwa muda tunashatumia muda wa asilimia 40. Kiongozi wa mbio za Mwenge amefurahishwa na mradi wetu na ametupongeza na mradi umewekwa jiwe la msingi.
Hii barabara kwa kweli tumeridhika nayo kwa kiwango kilichofikia na tunaomba iendelee kwa sababu imetusaidia. Kipindi cha mafuriko tulikuwa hatupiti huku kabisa. Maji yalikuwa mengi, gari hazipitiki, lakini kwa sasa tumepata urahisi hata ule wa kusafiri.